Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tupo na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa John Mulinde. Ninataka kushiriki nawe kutoka kwa ushuhuda wa mtu ambaye aliokoka, mtu ambaye alikuwa akimtumikia shetani. Na mtu huyu alipotoa ushuhuda wake ulinipa changamoto sana. Sikutaka kuamini. Ilinibidi kwenda siku 10 mbele za Bwana katika kufunga, nikimuuliza Bwana, je, hii ni kweli? Na ilikuwa wakati huo Bwana alianza kunifundisha kile kilichotokea katika ulimwengu wa kiroho tunapoomba. Mtu huyo alizaliwa baada ya wazazi wake kujitolea kumtumikia Lusifa. Alikuwa bado tumboni. Walifanya matimbiko mengi sana na kumweka wakfu kumtumikia Lusifa. Alipokuwa na umri wa miaka 4, alianza kutumikia nguvu zake za kiroho, na wazazi wake wakaanza kumwogopa. Alikuwa na umri wa miaka 6. Baba yake alimkabidhi kwa wachawi ili aende kufunzwa. Na kwa miaka 10 alikuwa akifanya mambo makubwa katika ufalme wa shetani. Aliogopwa na wachawi wa kawaida. Bado alikuwa mvulana mdogo, lakini alikuwa mbaya sana katika mambo aliyoyafanya. Alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 20 tu, lakini alikuwa na damu nyingi mikononi mwake. Alikuwa na uwezo wa kutoka nje ya mwili wake kupitia tafakari ya kichawi na angeweza kuteleza. Wakati fulani mwili wake ungenyanyuka kutoka ardhini na kubaki angani, na wakati mwingine angeweza kuingia katika ndoto na kutoka nje ya mwili wake. Mwili wake ungebaki nyuma. Angeenda nje katika ulimwengu huu. Hii inaitwa astral safari. Na huyu jamaa alitumiwa na shetani kuharibu makanisa mengi, kuvunja makanisa mengi na kuharibu wachungaji wengi. Siku moja alipewa kazi ya kuharibu kanisa ambalo lilikuwa limejaa maombi. Kulikuwa na migawanyiko mingi katika kanisa hili na machafuko mengi, na akaanza kulifanyia kazi kanisa hili. Lakini wakati huo mchungaji aliitisha mfungo kwa kanisa zima. Kanisa lilipoanza kufunga, kulikuwa na toba nyingi na upatanisho mwingi, na watu wakakusanyika wakaanza kuomba kwa ajili ya kazi ya Bwana katikati yao. Na waliendelea kufanya maombezi na kumlilia Mungu wa warehemu na aingilie kati maisha yao. Na kadiri siku zilivyozidi kwenda, mtu huyu alikuwa akija tena na tena na roho ovu dhidi ya kanisa hili. Lakini kulikuwa na neno la unabii ambalo lilikuja kuwaambia Wakristo wainuke na kufanya vita dhidi ya nguvu za giza zinazoshambulia kanisa. Kwa hiyo siku moja mtu huyu aliacha mwili wake kwenye chumba chake na kwenda kwenye astral safari. Anaongoza nguvu kuu za roho za kishetani dhidi ya kanisa hili. Sasa huu ni ushuhuda wake. Roho yake ilikuwa ikitembea angani juu ya kanisa na kujaribu kulishambulia, lakini palikuwa na kifuniko cha mwanga juu ya kanisa, na ghafla likatokea jeshi la malaika lililowashambulia na kukawa na mapigano angani, na mapepo yote yakakimbia, lakini alikamatwa na malaika hawa. Ndiyo, alikamatwa na malaika. Alijiona akiwa ameshikwa na malaika 6 hivi, na wakamtoa kwenye paa mbele ya madhabahu ya kanisa. Huyu hapo, na watu walikuwa wakiomba. Walikuwa ndani kabisa ya maombi katika vita vya kiroho, kufunga na kuvunja na kutupa nje. Mchungaji alikuwa jukwaani akiongoza maombi ya vita. Roho wa Bwana alizungumza na mchungaji. Nira imevunjwa na mwathirika yuko mbele yako. Msaidie kupata ukombozi. Mchungaji alipofungua macho alimuona kijana huyu ameanguka pale pale. Mwili wake ulikuwa pamoja naye, alikuwa katika mwili wake. Kijana huyo anasema hajui jinsi mwili wake ulivyoungana naye, alikuwa ameiacha nyumbani kwake, lakini kumbe alikuwa ndani ya mwili wake. Hakujua jinsi alivyokuwa ameingia, isipokuwa malaika alimchukua juu ya dari.
Sasa mambo haya ni magumu kuamini, lakini mchungaji akalinyamazisha kanisa na kuliambia kanisa kile alichoambiwa na Bwana na kumuuliza yule kijana, "Wewe ni nani?" Kijana huyo alikuwa akitetemeka huku mapepo yakianza kumtoka. Kwa hiyo akasali kwa ajili ya ukombozi na baadaye akaanza kushiriki maisha yake. Kijana huyu sasa amekuja kwa Bwana na ni mwinjilisti, akihubiri Injili. Anatumiwa na Bwana kwa nguvu nyingi katika kuwaweka watu wengine huru kwa ukombozi. Usiku mmoja mimi John Mulinde nilikwenda kwenye chakula cha jioni. Sababu pekee ya mimi kwenda ni kwamba mtu aliniambia kuhusu kijana huyu, na nilikuwa na hamu ya kumuona na kuona kama hadithi yake ilikuwa ya kweli. Kwa hiyo nilikaa kwenye chakula hicho cha jioni. Mtu huyu alipewa nafasi ya kutoa ushuhuda wake. Aliongea mambo mengi sana. Wakati fulani alilia kwa sababu ya mambo aliyoyafanya. Alipomaliza, alikata rufaa. Kulikuwa na wachungaji wengi katika chumba kile, naye akasema, "Nawasihi wachungaji, tafadhali wafundisheni watu jinsi ya kuomba. Watu ambao hawaombi wanaweza kuchukuliwa kwa chochote. Kwa chochote kile shetani anaweza kuwachukua. Na kuna njia ambazo adui hutumia maisha yao na maombi yao. Adui anajua jinsi ya kutumia maombi yao ya watu wasiojua kuomba. Wafundishe watu jinsi ya kutumia silaha za kiroho ambazo Mungu hutoa." Kisha alishiriki jinsi anavyoongoza maonyesho hewani. Angeenda na mawakala wengine wa kishetani na roho nyingi za mashetani angani. Ilikuwa kama zamu, lazima uende kufanya kazi zamu yako. Kwa hiyo mara kwa mara alikuwa ni wakati ilimbidi kwenda kufanya vita mbinguni. Na alisema kwamba huko mbinguni katika ulimwengu wa kiroho, ikiwa ardhi imefunikwa chini ya blanketi la giza, blanketi hilo ni nene sana, ni kama mwamba na inashughulika eneo lote, na roho hizi zinaweza kwenda juu ya hii na chini ya blanketi hili, na kutoka ngazi hiyo wanaathiri matukio duniani. Wakati pepo wabaya na mawakala wa kishetani wa kibinadamu wanapoacha zamu zao, wanashuka duniani kwenye sehemu zao za agano, hata majini au kwenye ardhi kwenye sehemu za agano kwa ajili ya kuburudishwa roho zao. Na wanaburudishwaje roho zao? Kwa dhabihu ambazo watu hutoa kwenye madhabahu hizi. Zinaweza kuwa dhabihu katika uchawi wa wazi, dhabihu katika umwagaji wa damu aina zote, ikiwa ni pamoja na kutoa mimba, ikiwa ni pamoja na vita na dhabihu za wanadamu na dhabihu za wanyama. Zinaweza kuwa dhabihu za uasherati ambapo watu huingia katika upotovu wa ngono na kila aina ya uasherati. Kila kitendo hicho hutumia nguvu na nguvu hizi na nyingi ni aina mbalimbali za dhabihu. Alisema wakati mawakala wa shetani wanapokuwa juu katika ulimwengu wa mbinguni na Wakristo kuanza kuomba duniani, maombi ya Wakristo yanaonekana kwao kwa namna tatu. Sala zote huonekana kama moshi unaopaa juu mbinguni. Sala nyingine huonekana kama moshi na huenda zikipeperusha na kutoweka angani. Maombi haya yanatoka kwa watu ambao wana maombi na wana dhambi katika maisha yao na hawako tayari kukabiliana nayo. Maombi yao ni dhaifu sana, yanapeperushwa na kutoweka angani. Aina nyingine ya maombi ni kama moshi unaopanda mpaka kufika kwenye jabali hili, lakini hauvunji mwamba. Hawa kwa kawaida ni watu wanaojaribu kujitakasa, lakini wanakosa imani katika kile wanachofanya wanapoomba. Kwa kawaida wao hupuuza vipengele vingine muhimu vinavyohitajika wakati mtu anaposali. Aina tatu ya maombi ni kama moshi uliojaa moto. Linapoinuka kuna joto sana hivi kwamba linafika kwenye mwamba. Mwamba huanza kuyeyuka kama nta, inatoboa mwamba na kupita. Mara nyingi watu wanapoanza kuomba, maombi yao yanafanana na ya kwanza, lakini wanapoendelea kuomba, maombi yao yanabadilika na kuwa kama ya pili. Na akiendelea kusali, ghafla unawaka moto, na maombi yao yanakuwa na nguvu sana, yanatoboa mwamba. Mara nyingi mawakala waovu wangeona kwamba maombi yanabadilika na kuja karibu sana na hali ya joto, Basi mawakala hawa wangewasiliana na roho nyingine duniani na kuwaambia, mvurugeni mtu huyu kwenye maombi, wazuie kuomba, watoe nje ya maombi. Mara nyingi Wakristo hukubali kukengeushwa fikira hizi. Wanajilaza kupitia na wanatubu, wanaruhusu neno liangalie roho zao. Imani imekuwa ikijijenga. Maombi yao yanalenga zaidi. Hapo shetani anaona maombi yao yanapata nguvu na vishawishi vinaanza, simu huanza kuita. Wakati fulani sisi tukiwa katikati ya maombi mazito sana, simu inaita na unafikiri unaweza kwenda kujibu simu kisha urudi na kuendelea kuomba. Unaporudi unarudi mwanzo, na hicho ndicho shetani anachokitaka. Aina zingine za kukengeusha fikira hukujia, hata ikimaanisha kugusa mwili wako na kuleta maumivu mahali fulani, hata kama inamaanisha kukufanya uwe na njaa au uwe unataka kwenda jikoni na kurekebisha kitu kwa ajili ya kula, ili mradi wanaweza kukutoa mahali pako pa maombi. Je, atawaambia wachungaji wafundishe watu, tenga muda fulani, si kwa maombi ya kawaida tu. Wanaweza kufanya hivyo siku nzima, mara moja kwa siku, na wanapaswa kuwa kwa wakati ambao wanazingatia. Kwa moyo wako wote kwa Mungu hakuna kitu cha kukukengeusha. Na ikiwa watu watadumu katika aina hii ya maombi na kujiruhusu kuongozwa na Roho na kuendelea na kuendelea, jambo fulani hutokea katika Roho. Moto unaogusa mwamba huo nao unayeyuka. Na mtu huyo alisema, wakati kuyeyuka kunapoanza ni moto sana. Hakuna roho ya pepo inayoweza kustahimili. Hakuna roho ya mwanadamu inayoweza kustahimili. Wote wanakimbia, wote wanakimbia. Kunakuja ufunguzi katika ulimwengu wa kiroho, na mara hii inapokuja, shida hii yote katika maombi hukoma. Mtu anayeomba chini anahisi kama maombi ni laini na ghafla hufurahisha sana, yenye nguvu na makali. Na nimegundua wakati huo sisi kawaida hupoteza fahamu ya muda wa mambo mengine. Si kwamba tunakuwa wavivu, Mungu anatunza wakati wetu, lakini ni kama unaweka kila kitu na unaungana na Mungu. Na mtu huyu alisema kwamba wakati maombi yanapopita huanza, wakati huo hakuwezi kuwa na upinzani hata kidogo. Na mtu anayeomba ataendelea muda mrefu kama anataka. Hakuna upinzani unaoweza kumzuia. Kisha akasema, baada ya kumaliza kuswali, shimo linabaki wazi. Na anasema kwamba watu wanapoinuka kutoka mahali pao pa kusali na wanatoka nje, shimo hili wazi linasogea pamoja nao. Hazifanyi kazi tena chini ya blanketi, wanafanya kazi chini ya mbingu zilizo wazi. Na akasema katika hali hiyo shetani hawezi kufanya anachotaka dhidi yao. Uwepo wa Bwana ni kama nguzo kutoka mbinguni inayokaa juu ya maisha yao. Wanalindwa na kuna nguvu nyingi ndani ya nguzo hiyo, hivi kwamba wanapozunguka uwepo huo huwagusa watu wengine. Inatambua kile ambacho adui amefanya kwa watu wengine. Wanapomzungumza na watu na watu hao wamesimama pamoja nao, wanaingia ndani ya nguzo hizi, na mradi wanakaa ndani ya nguzo hiyo, utumwa wote wa adui unadhoofika. Kwa hiyo wakati watu hawa walio na upenyo huu wa kiroho wanaposhiriki Bwana Yesu Kristo kwenye maombi, upinzani wao ni mdogo, ni rahisi sana kuwaleta. Wanapowaombea wagonjwa au kuombea mambo, uwepo uliopo huleta tofauti kubwa. Na mtu huyu alisema shetani anawachukia watu kama hao, na ilisema kuwa kuna mahali ambapo sala inasaliwa mara kwa mara namna hiyo, uwepo huja juu ya mahali hapo na hauondoki. Kwa hiyo hata watu wasiomjua Mungu wanapofika mahali hapa, ghafla vifungo vyote vinadhoofika. Ni kama mtu alijali tu kuwahudumia kwa subira na upendo. Wanaweza kuvutwa kwa urahisi, si kwa nguvu, wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Mungu aliyepo. Akasema, ikiwa hakuna mtu anayejisumbua juu ya watu hao, wanakuja mbele yake, wanahisi kuwa wametiwa hatiani, wanaanza kujadiliana ikiwa watakubali au la. Lakini ikiwa hawajavutwa, wanapotoka mahali hapa, utumwa huwapata. Na shetani anajaribu awezavyo kutokuwaruhusu kurudi katika mazingira kama haya.
Unaweza kufikiria sisi sote tulikuwa tumeketi tukimtazama mtu huyu. Alikuwa akitueleza mambo aliyokuwa akiyafanya na yale aliyokuwa akiona. Kisha akatuambia nini wangefanya kwa watu ambao wamevunja katika maombi. Alisema waliwawekea alama watu wa aina hiyo. Walichimba kila kitu walichoweza kupata kuhusu watu kama hao. Kwa hiyo walijua udhaifu wao. Na mtu anapowashinda katika sala na kuvunja, wanawasiliana na roho nyingine na kusema, mlenga kwa hili na hili na hili. Haya ni udhaifu wake. Kwa hiyo mtu huyo anapotoka kwenye chumba cha maombi, roho ya maombi iko juu yake. Uwepo unakuwa juu yake, roho yake iko juu. Furaha ya Bwana ni nguvu zake. Anaposonga, adui hujaribu kuleta yale mambo ambayo yanaweza kumkengeusha asisikize macho yake kwa Bwana. Ikiwa ni katika jaribu la kujamiiana, adui atatayarisha watu, matukio, kitu ambacho kitatoa ghafla shauku hiyo ili kuelekea kwenye jaribu hilo. Na ikiwa mtu huyo atajisalimisha kwa jaribu hili na kufungua akili yake kupokea mawazo haya na kuyaburudisha, wakati anapomaliza kila kitu na anasonga tena katika upako, anagundua tu kwamba haupo tena. Labda unasema hii si haki. Kumbuka tu kile Biblia inasema, vaeni chepeo ya wokovu, vaeni diria ya haki kifuani. Efeso 6 na mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kupinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmefunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo taweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Lakini kumbuka kile Bwana Yesu alituambia tuombe hadi mwisho katika sala ya Bwana. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 10. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kila unapopata mafanikio katika maombi, unapofika mwisho, kumbuka wewe bado ni binadamu dhaifu. Kumbuka bado haujakamilishwa. Mwambie Bwana, sema Bwana, nimefurahia wakati huu wa maombi, lakini ninapotembea katika ulimwengu huu, usiniongoze katika majaribu. Usiniruhusu niende kwenye mtego wa shetani. Najua adui anatega mtego uko nje, sijui ni namna gani utashika. Unaponiona nikigeuza kona hiyo ambako kuna mtego, nifanye tu nigeuke upande mwingine. E Bwana, usiniruhusu niende kwa nguvu zangu na kwa uwezo wangu. Mungu anaweza kufanya hivyo, ana uwezo. Ndiyo maana wakati mwingine mambo hutokea. Unachohitaji kusema ni asante Bwana Yesu. Ndiyo maana Mtume Paulo aliandika katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 5 na mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mambo mengine si mazuri, yana uchungu na tunashangaa kwa nini Mungu angeruhusu. Lakini kama tungejua anatuokoa nini, tungemshukuru. Tunapojifunza kumwamini Bwana, tunamshukuru tu kwa kila jambo. Mpendwa, sijui niende ndani zaidi kwa sababu sitaki kuanza kitu ambacho siwezi kumaliza. Wacha nijaribu kupiga hatua moja mbele. Na mtu huyu alisema ya kwamba maombi yanapotokea namna hiyo, jibu linakuja daima. Alisema hajui kesi ambayo maombi yalivunjwa na jibu halijafika.
Alisema jibu lilikuja kila wakati, lakini katika hali nyingi halitamfikia mtu aliyeomba. Kwa nini? Alisema jibu linakuja kila wakati wanapoomba, lakini katika hali nyingi halitamfikia mtu aliyeomba. Je, ni kwa nini? Ni kwa sababu ya vita mbinguni. Anasema ili mradi wafanikiwe kukata mbingu iliyofunguka na mwamba urejeshwe, wanamtazama mtu huyu, wanasubiri kwa sababu wanajua jibu linakuja hakika. Na kisha mtu huyu alizungumza jambo ambalo lilitikisa imani yangu sana. Ni kwa sababu ya sehemu iliyofuata aliyoshiriki ndipo nilipoingia katika mfungo wa siku 10 kusema, Bwana, je, ni kweli? Unaweza kunithibitishia? Mtu huyu alisema kwamba kila Mkristo ana malaika anayemtumikia Mkristo huyo. Sasa tunajua Biblia inasema malaika ni roho zinazotuhudumia. Alisema kwamba watu wanapoomba, jibu huja mikononi mwa malaika. Malaika analeta jibu kama tunavyoweza kusoma katika kitabu cha Danieli. Kisha akasema kitu kigumu sana. Ikiwa yeye aombaye anajua silaha za kiroho na amezivaa, jibu linakuja kwa malaika ambaye pia amevaa silaha zote. Danieli 10 na mstari wa 10 anasema, na tazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitunga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huko Mikaeli, mmoja hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Ikiwa yeye anayeomba hajali silaha za kiroho, malaika wao huja bila silaha za kiroho. Wakristo ambao hawajali ni aina gani ya mawazo huja akilini mwao, hawapigani vita vya kiakili zao. Malaika wao huja bila chepeo. Silaha yoyote ya kiroho ukipuuzia duniani, malaika hana kwa vile unachokitumikia. Kwa maneno mengine, silaha zetu za kiroho hazilindi miili yetu ya kimwili, ni kulinda matendo yetu ya kiroho. Mtu huyu ilisema wakati malaika anakuja, wangezingatia na kumtazama na kuona maeneo ambayo hayajafunikwa, na ni hayo ni maeneo ambayo wangemshambulia. Ikiwa hana kofia ya chuma, wangempiga risasi kichwani. Ikiwa hana dirii, wangempiga risasi kifuani. Ikiwa hana viatu, wangewasha moto kwamba anatembea kwenye moto. Sasa narudia tu alichosema mtu huyu. Kweli tulimuuliza, je, malaika wanaweza kuhisi moto? Na unajua alituambia nini? Kumbuka, huu ni ulimwengu wa kiroho, hizi ni roho zinazoshughulika na roho. Vita ni vikali. Na unapomshinda malaika wa Mungu, kitu cha kwanza unacholenga ni jibu alilobeba na wanapata kutoka kwake. Ndiyo wanatoka kupitia ibada, uchawi, na watu husema nilipata hili kwa sababu ya uchawi. Je, unakumbuka kile ambacho Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo? Mambo yote mazuri yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo shetani anapata wapi vitu anavyowapa watu wake? Watu wengine ambao hawawezi kupata watoto wanaenda kwa wachawi na shetani na wanapata mimba. Nani aliwapa watoto watu hao? Je, shetani ni muumbaji? Hapana. Anawaibia wale wasioomba hadi mwisho. Bwana Yesu alisema, ombeni bila kukoma. Ndipo akasema, lakini mwana wa Adamu atapokuja, je, atakuta bado unasubiri? Je, atakuta bado una imani? Au utakuwa umekata tamaa na adui angeiba ulichoomba? Kisha mtu huyu akasema kwamba hawakuridhika na kuiba tu jibu, pia wana nia ya kumweka malaika kizuizini na wanaanza kupigana naye. Na akasema wakati mwingine wanafanikiwa kumshika na kumfunga malaika. Na anasema hili linapotokea, Mkristo ni mwathirika duniani. Wanaweza kufanya chochote na Mkristo huyo kwa sababu ameachwa bila huduma katika roho. Nikamwambia, unamaanisha malaika anaweza kufungwa na nguvu za mapepo? Mtu huyo hakujua hata maandiko wakati alipokuwa akisema haya yote.
Hakujua maandiko mengi sana. Alikuwa akishiriki tu uzoefu wake, na akasema hawatamshikilia malaika kwa muda mrefu sana, kwa sababu Wakristo wengine walivyoomba mahali pengine, uimarishaji ulikuja na malaika angekuwa huru. Ikiwa Mkristo aliyehusika hakuomba kabisa, anabaki kuwa mateka. Kisha adui anamtuma malaika wake mwenyewe kama malaika wa nuru kwa mtu huyo, na hapo ndipo udanganyifu unapoingia, maono ya uongo na unabii wa uongo, uongozi wa uongo, na maanisha kuongoza katika roho, kufanya maamuzi mabaya ya aina zote. Na mara nyingi mtu huyu yuko wazi kwa kila aina ya mashambulizi na vifungo. Nami nikamuuliza Bwana. Niliacha chakula cha jioni nikiwa na wasiwasi sana. Nikiwa na wasiwasi sana, na nikasema, Bwana, sitaki hata kujaribu na kuamini jambo hili. Inaondoa imani yangu yote, usalama wangu. Nilipoenda kumtafuta Bwana, ilikuwa siku 10, Bwana alifanya mambo mawili. Hakuthibitisha tu mambo niliyosikia, lakini pia alifungua akili yangu kuona mengi zaidi kuliko mtu huyu ambaye angeweza kutuambia juu ya kile kilichotokea katika ulimwengu wa roho. Aliniongoza kuona tunapaswa kufanya nini, kwani mambo yanayotokea ili tushindwe, bali tushinde. Tunahitaji kujua mambo matatu na kukubaliana kabisa na mambo haya matatu. Cha kwanza, jinsi ya kufanya kazi na silaha za vita vyetu. Biblia inaita silaha za Mungu. Si silaha zetu, ni silaha za Mungu. Tunapotumia, tunamruhusu Mungu apigane kwa niaba yetu. La pili, kuelewa uhusiano wa roho zinazotumika, malaika na maisha yetu ya kiroho. Kwa uangalifu kwa kile kinachotokea katika mioyo yetu kama mwongozo kwa kile kinachopaswa kutokea katika roho inayotuhusu. Hiyo linatuletea kwenye jambo la tatu ambalo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatakiwi kuja kama mtumishi wetu, akitutumikia na kuleta mambo yetu. Hakimbilii huku na huko kwa Baba ili kumwambia kile tunachohitaji. Hiyo ni kazi ya malaika. Lakini anasimama kando yetu. Je, anasimama kufanya nini? Kutuongoza, kutufundisha, kutusaidia kuomba kwa njia isiyo sawa. Kwa wakati mambo haya yanapotokea katika ulimwengu wa kiroho, anatuambia wakati mwingine anakuamsha usiku wa manane akisema, ombeni. Unasema hapana, wakati wangu haujafika bado. Naye anasema omba sasa. Kwa nini? Anaona kile kinachotokea katika roho. Wakati mwingine anasema kesha ukifunga. Unasema hapana, nitaanza Jumatatu. Lakini anaelewa kile kinachotokea katika ulimwengu wa kiroho. Tunapaswa kujifunza kuwa wasikivu kwa Roho Mtakatifu. Anatuongoza katika njia za haki. Mpendwa, inabidi tuishie hapa. Amen. Asante sana kwa kufuatisha ushuhuda huu. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.